Maana mambo yote yatafanywa upya. Kuondoka hapa kufika mahala kwa boma ya Massawe mikononi mwako we Mungu, na yote yataendelea kule mikononi mwako. Hilo nalo litatendeka katika jina lako tukufu, Mungu mkuu. Mtu mmoja aseme amina.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Hapa ni jijini Arusha, nje ya chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya Mount Meru mkoani Arusha. Leo amekuja kuagwa Priscus Massawe maarufu kama Rasta, kijana huyu mwenye umri wa miaka 31 ambaye alifariki siku ya tarehe 30 Julai 2025 katika mtaa wa Olmokea, kata Sinoni, jijini Arusha, ambapo usiku wa kuamkia siku hiyo mwili wake ulikutwa ukiwa umetundikwa juu ya mti huku akiwa na majeraha mbalimbali katika mwili wake. Lakini majirani, ndugu walihuzunishwa na tukio hilo, wakieleza kwamba uchunguzi zaidi unatakiwa ufanyike ili kubaini nini chanzo cha kifo cha Priscus, kwa sababu usiku huo aliomba jirani amsaidie kwa kumfungulia mlango ili alale kwake, lakini kwa sababu ilikuwa usiku hakumfungulia. Lakini ilivyofika majira hayo asubuhi, Bwana Rasta akakutwa amefariki dunia. Lakini wakati pia polisi walikuja kuchukua mwili, walifanya upelelezi wa awali, wakakuta baadhi ya vipande vya chupa vilivyopo shambani, kwa sababu umbali wa sehemu ambayo alikuwa amepanga nyumba na alipokuwa ameuawa naonekana kwamba kuna kama umbali wa mita 200 hivi. Sasa ikazua maswali, nini ambacho kimesababisha kifo cha Priscus maarufu kama Rasta? Ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, huku wakiangua vilio wakilaani tukio hili ambalo limejitokeza.
Kumkuta kweli ametundikwa, sijui kajitundika, lakini ana madamu kuanzia kichwani, kwenye nguo, mwili mzima, mpaka hii njia iliyopita kuna tone tone za damu. Ndo nikampigia mwenyekiti akaniambia anaita polisi. Inaelekea ameuawa mbali kwa sababu njia tunayopita kuelekea mpaka alipotundikwa kuna damu zimedondoka, kuna chupa zimevunjwa hapo zimesagika na kuna damu.
Shahidi wakarudisha, kwani mlango si ulikuwa wazi? Mtu anaweza akakujeruhi zile zile silaha zako akakurudishia ndani, julikane ni wewe. Kwa mahali alipokutwa na tunavyoelezwa, maelezo hayo sisi kwa watu tunaona yanatofautiana na tukio tunaloliona sisi tuliowahi. Maana yake kajijeruhi vibaya mno kwa kusema kutoka hapa mpaka alipojitundika. Kwa yeye mwenyewe ni uongo, hata kama alisema hivyo. Unajua kila mtu na mambo yake, kama mwili wake labda ulikataa, alishaona labda mauti yake. Kila mtu mwingine anaweza akasema leo aje nimrudie Mungu wangu, kumbe ndio siku yake ya mwisho. Kwa hiyo alishaliona labda tu matukio yake, roho yake impi vizuri, lakini kusema Bosco amejiua, si ni mtu wake wa karibu sana, ni rafiki yangu wa karibu, tunamjua, ana kilichomuuzi hivyo. Maana kuna mahali alikuwa anakaa mwenyewe, saa hiyo saa 7 ametoka, alikuwa anakunywa pombe yake vizuri, ana nani na akapanda to yake vizuri, akasema naenda nyumbani. Alikuwa iko vizuri sana. Tuseme eti watu wanasema alikuwa iko vizuri, hiyo ni uongo.
Kwamba wote hawajaleleka, lakini watu wana hofu ya maisha pia, na hii inapelekea watu kukata tamaa, kitu ambacho ni kibaya sana katika maisha. Hili nalo liko sana, hasa hili la kukata tamaa. Hivi watu wanakosa maadili sasa na kutenda mambo mabaya kama haya. Kama vile umeona huyu hapa anakuja anauawa. Lakini nafikiri watu wamrudie Mungu, watu wawe na hofu ya Mungu. Hii ni tiba kubwa, kitu ambacho miaka ya leo hii linazidi kukosekana jambo hili, na ndio lililowapa watu kuwa na maadili na liliwapa watu kuwa na hofu. Sasa kama hakutakuwa na hofu ya Mungu, basi hakutakuwa tena na hali ile ya watu kuwa na unyenyekevu na kuhurumiana na kupenda wengine. Hili lina tatizo sana kwa watu wa nyakati hii. Watu wa leo wana hofu, alafu pia yako mengi yanaingia hapo ndani, ikiwa pamoja na shida ya maisha. Hili nalo ni kubwa tu. Kwa hiyo mengi yamejaa humu, shida ya maisha. Watu hawawezi hata kuishi kwa kujikimu. Kwa hiyo kukata tamaa katika hali tofauti tofauti ndio inapelekea hali hii ya watu kuwa wakatili. Kili tusikate tamaa kwa kuhusu masuala ya maadili na kufundisha, hasasa vijana wetu, hasasa kwa vijana wetu. Ninawasihi wachungaji, ni mashehe na watu wenye umri, walimu, hakuna kukata tamaa katika kufundisha vijana Ili warudi katika maadili haya yatakosekana tu kutokea. Kwa sababu hakuna mbadala sasa, ni lazima kufundisha. Ila na watu wenyewe pia wanatakiwa kuwa wasikivu na wenye huruma. Upendo unazidi kukosekana, ndio maana matukio kama haya yanashindwa kwa nini? Yanashindwa kuisha. Watu wengi wawe na maadili, watu wengi wawe wasikivu. Alafu hili linaweza kupata suluhu kwa urahisi kabisa.